Oh, Mr. Speaker, nitaanza na kitu kilifanyika jana kwa Rigathi Gachagua. Oh, mimi kwa almost one hour. Oh, Ruto sio mjinga. Na Ruto hawezi tuma ati goons ati waenda piga Gachagua. Ni Gachagua mwenyewe alijipiga.
Eyawa.
Kwani Ruto ni mjinga? Si Gachagua tu ni mtu tu kama mimi. Ni pesa ako nayo tu peke yake. Ruto ni mjinga, kwani hata wewe na akili yako. Hata tunaambiwa ati William Samoei Ruto alituma goons. Ndio nini fanyike? Ruto pia sio mjinga. Juzi tu Ruto alisema Rigathi Gachagua alikuwa anataka 10 billion. Ruto pia akafikiria. Nilisema juzi tu ulikuwa unataka kunipea 10 billion. Hapo naye na support Rigathi Gachagua 100%. Juu 10 billion hiyo ni kura ya Mount Kenya. Hiyo ni sawa. Akilipwa analipwa juu watu wake. So hata kama nani Gachagua alitaka pesa, hiyo ni sawa. Juu ya watu wake. So kitu mbaya Ruto akajua tu, Ruto Gachagua atanijibu leo, aongei. Aongei. Wakenya sisi tunapelekwa tu hivi. Aje jamaa ikifika siku wanaongea. Wacha niende kwa mada ya Raila Amolo Odinga jana kusema ODM itasimamisha mudu 2027 ni sawa. Na hiyo ni mzuri, lazima juu president, lazima sisi tutoe candidate yetu kwa ODM, hiyo ni lazima. Hata kama sio Raila bado tutatoa. Hata kama sio Raila tutatoa mwingine. Na mimi najua Ruto pia sio mjinga.
Eyawa.
Ruto anaweza kuja, lakini tuweze kudanganyana hapa. Ati William Samoei Ruto anaenda taa moja, hiyo ni uongo. Na ni wacha tu nikwambie free, hiyo ni uongo. Na haiwezekani.
Eyawa.
Ati Ruto anaenda taa moja, hawezi. Na sisi Wajaluo hatukupiga kura 2022, hatukupiga. Juu Uhuru alitudanganya ati hii kitu msachukua. Hatukupiga kura. Lakini hii raoni ya hii Ruto ya Ruto hii ya 2027 tutaamuka asubuhi na mapema tupige kura. Juu Uhuru ndiye alitudanganya msipige hii kitu msachukua.
Eyawa.
Tukawacha. Lakini sasa hivi tunajua serikali ya Ruto tunafanya nini? Tunalinda. Si uchawi ni maombi. Nyinyi mnacheza na William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga kusimama ni sawa. Baba hataki president. Unafikiri Raila ni mjinga? Baba fanya biashara. Kikuyu akikweta sasa hivi wanasema wewe ni mzuri, ni sawa. Kubali wewe ni mzuri. Chukua pesa. Juu Ruto na Raila wanajuana.
Eyawa.
Ukipigia ati wewe unadhani unapigia ati sasa sitaki Ruto, sitaki Ruto, nipigie Raila. Sasa hiyo ni umepea tu Ruto direct. Sasa ndio mimi najua Ruto atakuwa na audio ya chini. Raila iko na audio ya juu. Wewe na ujinga yako ati unaona ati Raila ako na audio ya juu. Pia ati pia Raila. Hatutaki president sisi. Hatutaki. Kama tulikuwa tunataka president sasa hivi tungekuwa president kitambo. Hatutakangi. Na tuna haja nayo.
Eyawa.
Tuko business. Baba tufanye business.
Eyawa.
Tafuta pesa letea watoto wako wakule. Wakenya wako na watoto, baba wako na watoto wengi. Tafuta pesa. Na hii nakwambia tu free. Na hii akili ndogo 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 hii inataka ati wamefanya kwa kona ati watoe Ruto aende nyumbani.
Eyawa.
Bwana ambie huku haiwezekani. Bwana Raila kuna utu. Raila anaweza pata mtu akipigwa aseme hapana usimpige. Ruto piga kichwa. Wewe unacheza na huyo jamaa.
Eyawa.
Ruto. Nyinyi mnacheza bwana. Hata Ruto hata wewe fikiria. Ruto mwenye mnamjua ameshinda 2027. Amebeba poch. Tap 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 nyumbani. Ndoto ya saa 1 asubuhi. Ndoto na haiwezekani. Saa hii akili yake iko anaongea mambo ya 2032. Na tusipochunga hapa Hata pesa hutaona. Ruto anachukua pesa yote.
Eyawa.
Alok, wewe uoni. Unatuma tu kwa simu. Uoni pesa? Unataka ngapi? 200. Tunatuma, watu wanatumana pesa. Uoni pesa, amechukua yote. Mount Kenya anatuambia hapa ati Raila ni mzuri. Baba, tusidanganywe na tumechoka na heartbreak, tumechoka nayo. Na mimi Raila Amolo Odinga akisema president bado ni sawa. Raila, Ruto na msamishe mtu mwingine. Haya mnasema haya sasa ni watatu, wacha tuweke watatu. Raila, Ruto, Kalonzo.
Raila ya mama
Haya. Wewe na wewe sasa unakuja. Umepanga line kutoka asubuhi mpaka saa 8 uja vote.
Eyawa.
Na ulipo ukitaka kujua wenye wako chini wajinga. Saa hiyo unapata mtu kama baba yetu Raila Amolo Odinga amepiga kura, amekuja kupiga kura saa 4. Amekuja na watu 1000. Watu 1000 hao wapigi kura. Baba akienda wapigi. Baba wanaenda na wapigi kura saa hiyo. Raila, Ruto, Kalonzo
wanaenda nyumbani.
kwa ballot 2027.
2027 wanaenda nyumbani.
Mimi hapo najua juu Kalonzo kitu Kalonzo amefanya kubwa sana ile tunaweza mkumbuka na hata akienda kwa sahihi ati alijenga jela kwao.
Eyawa.
Ni nini tena amefanya? Sasa jela. Jela ni maendeleo.
Hiyo ni maendeleo bwana.
Jela ni maendeleo. Sikia Mkamba ati jela ni maendeleo.
Jela ni ya Ruto bwana.
So Ruto anaambia Raila, Baba Raila Amolo Odinga, wewe uko strong na simama. Baba atasimama. Ni sawa, atasimama tu. Kama kawa tunasema baba the six. Baba ni nini? The six. Wewe na ujinga yako unasema ati Raila ni mbaya aende nyumbani. Akili ndogo unapigia Raila. Sisi naenda akili yetu tunasema ndio, ndio. Pigeni tu. Pigeni tu. Wacha Ruto atamaliza. Kibaki akamaliza zake. Hakuna maandamano ilikuwa.
Eyawa.
Uhuru si alienda 10. Maandamano ilikuwa.
Haikuwa.
Tumekubali. Najua si mimi peke yangu nateseka, hata wewe unateseka.
Eyawa.
Hata baba yako mwenye amekuzaa akuwe president saa hii, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kwenda maandamano. So venye wale wanamalizanga, Ruto amalize pia yeye, tulete mwingine. Hapo ndio sasa tuko na Babu Owino, tuko na Ndindi Nyoro, tuko na Edwin Sifuna, hao ndio vijana. After William Samoei Ruto, after
Na mimi pia.
ende Mathare, after William Samoei Ruto kumaliza. So wa Kenya, kitu tungependa kuambia serikali ya William Samoei Ruto peke yake.
Nikuwe MP Mathare.
Juu baba Raila Amolo Odinga tunapenda baba. Lakini baba, ambia William Samoei Ruto watoto wako hawana kazi.
Eyawa.
Ambia Ruto watoto wako hawana kazi. Baba tuna kazi, ambia Ruto tuna kazi. Hata sisi tunaenda maandamano pia sisi mkianza hivi tena sisi pia. Watu baba ongea na William Samoei Ruto, wote hawana kazi. Maandamano hakuna. Maandamano hakuna.
Eyawa.
Na sisi hata tusikie ati Raila amekuwa namba 2. Ati tupige na Butoa. Raundi tutacheka tu. Ati baba amekuwa namba ngapi? Namba 2, tunaruka juu. Juu tunajua ni kawaida.
Eyawa.
Haita kwani ati Raila akishinda 2027 unaweza stuka. Si ni kitu normal tu.
Hakuna kulia.
Na tufanye handshake.
Raila ni kawaida. Raila ni kawaida.
Sasa Ruto anaambia Raila, Raila, simama, simama, simama. Si unanijua? Eh. Ruto anauliza Raila, Raila si unanijua? Eh. Si unajua unakumbuka 2022? Eh. Si ni mimi tu. Eh. Si nilikuibia? Eh. Wewe simama. Oh, nimejua watakupigia kura, hizo kura zako ni zangu. So wacha tu, wacha kuweke. Oh, nitakuibia. Watakupigia nikuibie.
Eyawa.
Oh, tena tufanye venye tufanye nini? Tulifanya. Wakikuyu, watu wa Mount Kenya, lipeni Raila pesa simame. Hiyo tu kwa business. Hiyo ni business. Kama tuongee tu ukweli. Juzi tu Raila akaongea yake yote. Akasema atakupea 6000.
Ukasema Raila ni mbaya. Ukasema ukatoa Raila ukaweka kwa heri. Ukaita Raila heri. Ati heri Ruto kuliko Raila Amolo Odinga. Heri William Samoei Ruto kuliko Raila Amolo Odinga. Na naambia free. Nimejua watanipigia simu. Naambia free, mimi najua na si uongo. Si ati ni ukabila. Mimi najua. Wallahi billahi hakuna mtu wa Kenya yoyote alipiga Raila Amolo Odinga kura. Au hakuna.
Eyawa.
Hakuna. Wataki huyu jamaa hawakumpigia kura. Wenye walipigia Raila Amolo Odinga kura ni wafanyikazi wa Kisii, Wajaluo, Waluya wenye wanafanya kazi kwao huko. Tunaambia ati Raila alipata 1 million wapi? Kama Takarua mwenyewe hakupiga Raila kura.
Eyawa.
Ati saa hii Raila ni mzuri. Asimame ati modo wakwa Raila ni mduri mzuri.
E.
Ningewatuzi uzuri ni mimi ni Muslim.
Eyawa.
Baba, kama unasimama kura yako ni ya Ruto ni sawa. Simama tu. Tumechoka na siku kupigwa na butwa.
Eyawa.
Tumechoka kupigwa na nini? Butwa.
Butwa.
Hapo nimekubaliana.
Wacha tu Ruto malize zake.
Hata wapigwe tear gas.
Ama Ruto malize tu zake ndio sasa tuangalie watu wengine. Sio wengine kama yuko kwa power wanatuma watu wengine waende maandamano. Kama yuko kwa power wanatuma wengine waende maandamano. Oh. Okay. Oh. Ati unaenda maandamano? Na Raila amesema hakuna maandamano. Hakuna maandamano. Na hata kampuni ya maandamano saa hii, kampuni ya tear gas imetolewa Kenya saa hii.
Eyawa.
Hakuna.
Eyawa.
Ujaribu maandamano moja mtaona. Hakuna tear gas mtatupiwa. Juu hakuna utaenda maandamano nini ifanyike? Unaweza enda Ruto maandamano. Ruto unaenda maandamano. Ati wewe ni Gen Z, mimi ni Gen Z na roko na Gen Z. Utakufa nani? Kaa kwa nyumba.
Eyawa.
Ama uende mjengo. Sio wewe peke yako unateseka, hata mimi nateseka.
Ama ulambe, ama uoshe vyombo.
Lakini hata tutoe nguo tutembee uchi kama kona kona. Na wewe jua wewe ni mtu wa 1000 plus plus. Mimi almost 1 hour. Kwa nimeimba ODM mara ngapi? Ndio watu wafikie. Maybe nitafikiwa 1936.
Eyawa.
Kwa sababu bado. So Wakenya tukue macho na wacha tu Ruto malize. Sisemi Ruto ni mzuri.
Eyawa.
Lakini tu hata Moi alikuwa anapeana pesa. Wenye saa hii watu wanapanga line wanapewa pesa hivi. Kwa serikali ya Moi ulikuwa unapanga line unapewa maziwa. Huko unapewa pesa. So tuone mbele na tu support. Ila kuambia free utasupport upende usipende.
Eyawa.
Serikali ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Na Raila ni raia kama wewe. Hana cheo kama Rigathi Gachagua. Anatuambia hapa alipigwa. Na alikimbia. Gachagua si mzee.
Eyawa.
Alipiga kona sikio ikakuwa sina kuanguka.
Ni ukweli.
Na anapangua kupigwa. Kwa Ruto amekosa kazi ya kufanya, atumi goons. Goons mgani kuna bunduki? Goons. Unajua goons kweli nyinyi? Gachagua, unajua goons? Gachagua, wewe ni kiongozi, tunakuheshimu kama kiongozi. Lakini pia matemu leo pia leo anaongea. Na ende usikie tu vitu. Ako ni NTV sijui ni ako kwa sijui nani ananipigia simu. Ako KTN. Yaani utege sikio. Ataongea tu Mount Kenya. Hiyo ndio anaongea kubwa. So tunakuheshimu kama kiongozi, lakini kabla kitu toke kwa mdomo yako kwanza chunguza. Ulikuwa deputy president. Ulikuwa au chunga vitu toka kwa mdomo yako. William Samoei Ruto. Mimi najua huku kutuma gundi.
Eyawa.
Ni Gachagua yeye mwenyewe alijipiga. Ndio atumuonee huruma. Ulipigwa. Tucheze huko bwana.